Sasa nataka tuzungumze kuhusu muundo wa masuala ya uwekezaji Tanzania jinsi ulivyokaa. Muundo wetu unaanzia kwenye ofisi ya Rais inayohusika na masuala ya mipango na uwekezaji ambayo hii ni wizara inaitwa President Office Planning and Investment. Hii ndio wizara ambayo inahusika katika kutunga sera, sheria, lakini pia na kuzisimamia. Ukiachia hiyo ofisi hiyo, pia kuna wizara za kisekta ambazo nazo zinahusika kwa namna moja au nyingine kwenye masuala ya uwekezaji, hasa hasa kwenye kutoa ukiachia nao kusimamia sera zile ambazo zinazohusu sekta husika, lakini pia zinahusika pia kutoa vibali. Kwa mfano, Wizara ya Viwanda inatoa leseni za viwanda, lakini pia Wizara ya Madini inatoa leseni za madini, lakini pia kuna kilimo kwa watu ambao wanataka kufanya kilimo pia Wizara ya Kilimo inahusika. Kwa hiyo hizo ni wizara za kisekta, lakini pia kuna taasisi kama Tanzania Investment Center ambayo ni kituo cha uwekezaji ambacho chenyewe kinahusika na masuala ya kusajili miradi. Ukitaka kuwekeza lazima unaweza ukasajili mradi wako TIC. Lakini pia kuna BRELA. BRELA wao wanasajili makampuni. Lazima ukitaka kufanya biashara yoyote rasmi, lakini pia ukitaka kufanya uwekezaji lazima usajili kampuni yako isajiliwe na BRELA. Lakini pia tuna taasisi kama TRA ambayo yenyewe kazi yake kubwa ni kusajili walipa kodi, lakini pia na kukusanya mapato. Lakini pia tuna taasisi inaitwa Export Processing Zones ambayo yenyewe hivi sasa imeunganishwa na kituo cha uwekezaji TIC, inakuwa ni taasisi moja, lakini yenyewe kazi yake kubwa ilikuwa ni kusajili miradi, lakini pia kusimamia miradi ambayo iko kwenye kanda maalum. Lakini pia ina promote mauzo ya nje. Kwa hiyo ukisajiliwa pale, ilikuwa ukisajiliwa Export Processing Zone lazima bidhaa unazozalisha lazima asilimia 80 ziuzwe nje, lakini sasa hivi zitakuwa kwenye taasisi moja inayojulikana kama TISEZA ambayo zimeunganishwa na TIC. Lakini pia kuna miradi ambayo inakwenda kuwekeza kwenye viwanda mama ambavyo vinasimamiwa na shirika la maendeleo la NDC. Lakini pia kuna taasisi ambazo au kuna uwekezaji ambao unakwenda kuwekeza katika ubia, uwekezaji wa ubia ambazo inabidi miradi hiyo pia ipite kwenye taasisi inayojulikana kama Public Private Partnership Center ambao nao wanasajili miradi ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Lakini pia kama tunavyojua kwamba Tanzania ni muunganiko wa Tanzania na bara na Zanzibar. Kwa hiyo kwenye masuala ya uwekezaji na masuala ya biashara Zanzibar wanajitegemea, wana sheria zao. Kwa hiyo Zanzibar pia kuna kituo cha uwekezaji ambacho kinajulikana kama ZIPA. Kwa hiyo ukifungua biashara bara, ukitaka kwenda kufanya biashara Zanzibar ni lazima ufungue tawi la hiyo biashara yako uliofungua huku au ufungue biashara nyingine kule Zanzibar. Kwa hiyo nao wana sheria zao. Huo kwa ufupi ni muundo wa uwekezaji. Kuna taasisi nyingine ambazo sijazitaja, lakini baadaye huko mbele tutaona pia kila taasisi kazi yake na tutaona mchakato mzima mtu anapotaka kuanzisha biashara kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutaelezea kiurefu zaidi. Asante.